Sio amina. Kwa jina naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tena kuta somo kuhusu ndoto, nini maana ya ndoto na tafsiri zake Biblia. Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu amemwekea mwanadamu yote anaishi hapa chini ya jua, ili Mungu apate kuingia kwake na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria zake, ili Mungu apate kumwokoa yeye na wengine. Usidharau ndoto. Wengi wamedharau ndoto, hata zimewaletea fadhaa na mahangaiko mengi. Ndoto, Mungu anakuonya mambo yale yatakayokupata baadaye, ili Mungu apate kuokoa wewe na wengine, ili Mungu apate kuokoa wewe na ombe na wengine. Leo tunajifunza somo kuhusu ndoto. Ukiota ndoto, Mungu anakuonya kuendelea na hicho unachotaka kiendelea, uendelee na hiyo safari unataka kwenda kufanya au usiendelee, ubaki au usibaki. Ishara za Mungu anazotumia kuonya wanadamu chini ya jua, Mwenyezi Mungu anazotumia kukuonya ndotoni. Umeota ndoto, unazuia kwenda hapo ulipotaka kwenda, au umeambiwa uende hapo unapotaka kwenda. Ishara Mungu anazotumia kukuonya kama vibao vya ishara za usalama, vya usalama barabarani, vya tahadhari kwako. Mungu ndio mwanzilishi wa vibao hivi vya usalama, wa tahadhari za usalama, kukuonya mwanadamu yoyote ili upate kuwa salama, ili upate kuwa salama. Vibao vya tahadhari ambavyo Mwenyezi Mungu anakuonya ndotoni, kukuruhusu uendelee na safari unaenda au usiende, ugeuke au usigeuke, kukuruhusu ishara za tahadhari, kukataza, ishara za katazo, kukataza au usikataze, kukuruhusu au kusuluhu, ishara za onyo, ishara enda kwa tahadhari, nenda, unataka kwenda kufanya hicho, unataka kufanya biashara, kutasia kwenye uchumi, kwenye kanisa lako, lakini nenda kwa tahadhari, au subiri, anakupa ndotoni, subiri upate maelekezo, usikurupuke. Unazijua ishara Mungu anazozitumia kumwelekeza mwanadamu, subiri upate maelekezo, au kukukataza usifanye hicho unataka kufanya, au kukupa onyo, pita upande huu, kulia au kushoto, usigeuke, endelea mbele, au usipite, subiri upewe maelekezo, paki hapa au usipaki, au usibaki, endelea mbele, nenda usisimame, nenda usisimame. Mungu anakujulisha, ni mwanzilishi wa ishara za tahadhari na onyo na katazo na zuio na kuendelea. Subiri upate maelekezo, usipate maelekezo. Mwenyezi Mungu anakujulisha ndotoni, utajuaje? Sikiliza kusoma katika kitabu cha Kutoka kuanzia ule mstari wa kwanza na kuendelea, Biblia inasemaje? Basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yetro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mwenyezi Mungu wa Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto. Kijiti kilikuwa kinawaka moto tu. Akageuka kutazama nini ishara inayoonyesha kwenye hicho kijiti. Nimekwambia Mwenyezi Mungu ndio mwanzilishi wa ishara za usalama wako, kukujulisha kwamba subiri upate maelekezo ya kuendelea na hicho unachotaka kufanya hapo unachopotaka kufanya, biashara yako, itasia kwenye uchumi, kwenye kanisa lako. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti, akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya malaika makubwa, na kwa sababu kijiti hakiteketei. Musa akageuka. Wewe ni mara ngapi ambapo Mwenyezi Mungu anakuonya katika ndoto kwamba subiri upate maelekezo au endelea na hicho unachokikifanya? Wewe unaenda tu, unaenda tu mpaka unajikoa unaanguka. Musa akageuka. Musa akageuka aone kijiti kinawaka moto na kiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka, na wewe unaota ndoto, atakapoona umegeuka ndio atakupa maelekezo ya kufanya nini cha kufanya na nini kisicho cha kufanya. Subiri upate maelekezo au endelea na hicho unachokifanya hapo kwenye biashara yako, kwenye kanisa lako, kwenye uchumi wako. Bwana alipoona amegeuka, alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti kilichokuwa kinawaka moto, akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako, vua utayari wako, vua mtazamo wako, vua mtazamo wako, nataka kukupa maelekezo. Vua viatu ni utayari. Utayari alitoka na wapi? Kwa baba mkwe wake wa kuchunga kondoo wa Midiani, alitoroka Misri. Musa akamwambia, vua mtazamo wako wa kuwa utakuwa mchungaji tu wa kondoo, sasa nakupa ukachunge watu wangu. Musa akasema, mimi hapa. Naye akamwambia, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unapopasimama ni nchi takatifu, ni mahali patakatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mwenyezi Mungu. Sikiliza, we mara ngapi Mwenyezi Mungu anakuonya nini cha kufanya au kisicho cha kufanya? Subiri upate maelekezo, lakini kila unachokifanya unaona kwa sababu una pesa mkononi, una pesa mfukoni, unakurupuka, matokeo yake unapata hasara. Mungu anakupenda, ndio maana anakujulisha kwenye ndoto.
Ukiona unaenda sehemu unageuka ulikotoka, manake Mungu amekuzuia usiende hiyo sehemu. Ukiona unaenda sehemu unasimama unageuka ulikotoka, tena unageuka kuangalia, Mungu amekuruhusu nenda, simama upate maelekezo nini cha kufanya, kisicho cha kufanya. Hujachelewa bado, ukimkiria Yesu kinywa chako Bwana na Mwokozi maisha yako, utajua muda na wakati sahihi Mungu akukupa ishara za maelekezo kama usalama kwako, kama usalama kwako. Omba rehema, omba toba, ili uwe mwepesi wa kusikia kwenye masikio yako ya rohoni, na moyo wako uwe mwepesi kumtambua Mwenyezi Mungu anavyotamka na kuongoza watu wake wote duniani kwa ishara za tahadhari na onyo na zuie na nini cha kufanya kisifanye. Subiri upate maelekezo. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, usiache kusubscribe, kubonyeza alama ya kitufe kwenye kengele ya simu yako, hicho chenye kengele, subscribe, ili Mungu anakujulisha upate kujua muda sahihi na wakati sahihi Mungu anakupa maelekezo ili usipate hasara. Hata wakati mwingine Mwenyezi Mungu akitujalia, uwe na wakati mwema. Amen.